Ni siku ya Boxing Day na kukaribisha katika Mshike Mshike Viwanjani, nami Philip Cyprian, na baadhi yake tu ni kwamba timu ya Zanzibar imefanikiwa kunyakua ubingwa wa michuano ya fukwe zilizokuwa zikifanyika pale Coco Beach, na hali kadhalika hatima ya mechi mbili za shirikisho la Sola Azam kufahamika Disemba 29. Hayo ni baadhi tu na mengineo utayapata hapa mara baada ya maneno kutoka kwa mdhamini. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani. Hatima ya mechi mbili za raundi ya pili ya kombe la shirikisho la Azam Sports zilizoshindwa kufanyika Disemba 21 mwaka huu itafahamika Disemba 29 baada ya waendeshaji wa mashindano haya TFF kukaa na kupitia ripoti za waamuzi. Mechi hizo ni ile ya Abajalo FC ya Dar es Salaam dhidi ya Tanzania Prisons ya Mbeya na Mvuvumwa FC ya Kigoma dhidi ya JKT Ruvu ya Dar es Salaam zilizoshindwa kufanyika kutokana na baadhi ya wachezaji wa Abajalo na Mvuvumwa kukosa leseni. Mkurugenzi wa mashindano wa TFF Ephraim August ameiambia Mshike Mshike Viwanjani kwamba uamuzi huo ni lazima ufanyike mapema ili mechi hizo zisiathiri raundi ya tatu ya mashindano hayo inayotaraji kuanza Januari 26 mwaka huu.
Kwanza labda nikufahamishe kwamba kushiriki mashindano ya shirikisho ni kikanuni ni lazima kwa kila timu ambayo imepangwa kushiriki. Kwa hiyo kwa zile timu ambazo hazikucheza michezo ambayo haikuchezwa, tumepata ripoti kutoka kwa maafisa wetu waliokuwepo viwanjani, Matchcom, ripoti za referee tunazo. Siku ya Ijumaa tarehe 29 kamati ya mashindano itakaa, itapitia zile ripoti, pia itarejea kanuni za mashindano ya shirikisho, itatoa maamuzi. Kuna adhabu mbalimbali ambazo zinatolewa kwa timu zinapogoma kushiriki, lakini kamati itapitia ripoti zile, kisha pitia ripoti itatoa maamuzi kulingana na kanuni za michuano ya shirikisho.
Lakini kwa mujibu wa zile mechi ni kwamba hakuna timu iliyogoma, timu zote zilikuwepo na kilichoshindikana ni leseni ambazo ziko TFF. Baadaye ikibainika kwamba makosa yalikuwa ya TFF, hatua nini TFF inaweza kuchukulia?
Labda nikufahamishe tu kila timu ina wachezaji na kila timu ilifika. Kwa hiyo michezo haikufanyika kama ulivyoniambia, timu zilikuja na zilikuwa na wachezaji, lakini michezo haikufanyika. Kwa hiyo kamati itapitia kwa nini michezo haikufanyika, kwa sababu hizi timu, labda nikukumbushe tu, hazijaanza kucheza ile siku ya mchezo, zilikuwa zinacheza, ziko kwenye ligi zinacheza. Kwa hiyo zina wachezaji, zimecheza nao kwenye ligi. Kwa hiyo kama zinafika pale zinasema wachezaji hawana leseni, ni tofauti sana, kwa sababu tusingeruhusu wacheze kwenye ligi bila kuwa na leseni.
FC na Mvuvumwa FC ambazo ndizo zilizokuwa na wachezaji wasio na leseni zilitupia TFF lawama kwamba leseni walizonazo licha kuomba kwa muda mrefu hizo leseni kwa vilabu hivyo. Hiyo ikiwa ni kwa upande wa michuano hiyo. Wakati ligi kuu ya Tanzania bara VPL ikitaraji kurejea Disemba 29 mwaka huu baada ya mapumziko mafupi, baadhi ya wachezaji wa zamani wametoa maoni yao wakisema msimu huu umekuwa mgumu na wenye ushindani katika misimu yote iliyopita, ambapo nyota hao John Mwansasu, Boniface Pawasa na Manyika Peter wamesema ligi imebadilika na mbio za kutafuta nani atakuwa itakuwa ni mbio za kukatana shoka.
Mimi nasema sasa hivi at least ushindani unaanza kutanuka. Tofauti na siku za nyuma, hata wakati sisi tunacheza zilikuwa ni timu mbili ambazo zinakuwa zinakimbizana juu. Sasa ile inakuwa sio kwa ustawi wa soka, kusema kweli inakuwa sio nzuri. Lakini at least sasa hivi kuna timu zinakuja zinakuwa threat kidogo, zinaonyesha kwamba zinakuwa zina uwezo wa kucompete kwenye mashindano, tofauti na zamani. Zamani inaweza ikafika mpaka katikati ya ligi timu ambazo zinafanya vizuri au hazijafungwa zinakuwa timu mbili tu, Simba na Yanga, zingine zote zinakuwa zimeshapotea.
Ushindani upo, lakini kwa baadhi ya timu, kwa sababu kuna timu hazijafungwa, hazijapoteza mpaka sasa hivi na bado zinaendelea kupambana. Lakini kuna timu za chini zikikutana na timu ambazo hazijafungwa zinaonyesha jitihada na nadhani huu mzunguko wa pili unaokuja kuna Kuna matokeo yatatokea watu watakuwa hawayaamini.
Kipindi kile sisi ilikuwa inaonekana Simba na Yanga tu kwa sababu ndizo klabu pekee zilikuwa zinawafadhili. Kwa hiyo unaweza kukuta tulikuwa tunafika katika kituo katika wakati sahihi, hadi kadhalika tunapata facilities zote. Kwa hiyo unaweza kuangalia sisi tulikuwa katika hali ambayo hatuna sababu ya kupoteza kutokana na mazingira ya zile timu zingine. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tu niseme mimi nafikiri changamoto ya udhamini makampuni kujitokeza, ukiangalia Mbao, ukiangalia Singida United, angalia timu zote ambazo zimepata udhamini zinaweza kujiweka katika mazingira.
Hao basi ni baadhi ya wachezaji wa zamani, lakini Boniface Pawasa ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Simba ameunga mkono uamuzi wa kufukuzwa kwa kocha wa timu yake hiyo ya zamani.
Swala la mwalimu linakuwa gumu kwa sababu Simba wamewekeza na shauku kubwa ya kupoteza kombe kwa takriban miaka 5 imekuwa ni pressure kwa viongozi. Lakini mwalimu aliomba aongezewe upana wa kikosi kwa sababu ana mechi za kimataifa, ana mechi ya ligi, ana kombe la FA. Nafikiri kama ni mapendekezo yake yeye binafsi. Kilichotokea mimi kwangu si doubt, nahisi kabisa alistahili awajibike. Kwa sababu ukiangalia hata timu iliyomtoa kwenye FA ni timu ya robo nusu, robo tatu, theluthi tatu ya uwekezaji ndani ya klabu ya Simba. Hata mwalimu wa ile timu aliyeweza kumtoa Omog, mshahara wake ni theluthi tatu ya mshahara wa Omog. Sasa unaweza kuangalia una vitu ambavyo lazima kama mwekezaji lazima uvichambue kwa mapana zaidi.
Pawasa akaendelea zaidi, na pia Pawasa ambaye alichezea Azam FC ndio alikuwa nahodha wakati huo ikipanda daraja mwaka 2008. Akizungumzia hasa timu hiyo, Pawasa amesema ameshangazwa na anachokishuhudia hivi sasa, kwani alihitaji kuona timu hiyo ikiterereka hasa baada ya kuondokewa kwa wachezaji wake wengi muhimu.
Nimependa mfumo wao. Mwanzo sikuwa nawaelewa kuamua kutumia vijana. Sikuwa nawaelewa, lakini nimemuelewa mwalimu falsafa yake. Mwalimu inaonekana ana experience na wachezaji wadogo. Amefundisha wachezaji wadogo youth under 17. Yeye anaamini kwa sababu hata duniani huko tunavyozungumza modern football, modern football ni mpira ambao unaangaliwa kisayansi mara mbili zaidi. Lakini pia nahisi kama kampuni nayo kwa namna moja au nyingine, Azam kama Azam ni ndugu zangu na wajua, inawezekana pia mabosi wameamua kupunguza bajeti kutokana na ukubwa wa kikosi walichokuwa nacho kwa takriban miaka 3, lakini pia kikosi hicho cha wachezaji wengi ma professional bado hakikuwafikisha kwenye dhana yao.
Naye Manyika Peter Senior ambaye ni baba mzazi wa kipa wa Singida United Manyika Peter Junior amesema kiwango kinachoonyeshwa na mwanaye kwa sasa ni matunda ya kumwondoa Simba, ambapo alishindwa kupata namba kutokana na mfumo wa mazoezi ya klabu hiyo ambao ulikuwa unatofautiana na ule unaotolewa na kituo ambacho anakiendesha yeye, ambacho ndicho kilichomlea kipa huyo chipukizi.
Kuna wakati aliharibu, alituvuruga. Kwa hiyo tukawa tumemtoa kwenye kile kituo cha makipa na akawa anafanya mazoezi ya timu. Sasa programu ya timu na programu ya kituo ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo alikuja akafeli kwa sababu sisi tunajua jinsi ya kumwandaa yule. Na ndio maana baada ya kumaliza mkataba wake Simba tukakataa asiendelee na Simba. Unaona? Tukawa tumemtayarisha kwenye kituo kwa muda ule ambao ligi imesimama na ule wa usajili. Na tukawa tumepata bahati ya kusajili Singida. Kwa hiyo tulikuwa tunasema kwamba tumemchukua baada ya kukubali kwamba amekosea na kuomba radhi. Kwa hiyo tukamchukua tukamtia kwenye kituo tukamwandaa. Baadaye tukasema kwamba anakwenda kufanya kazi. Tukamwambia Singida kabisa kwamba huyu anakuja, lakini anakuja kufanya kazi. Hawezi kukaa nje kwa sasa hivi kwa maandalizi tuliompa. Na kweli amekwenda Singida akafanya kazi. Na target yetu ilikuwa aonekane ili aweze kuisaidia taifa kwa sababu bado ni kijana. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichokuwa tumetarget acheze Singida United. Alafu kitu cha pili tulikuwa tumekipanga achagulie timu ya taifa kwa uwezo atakaoonyesha Singida, na kweli imetokea kitu kama hicho. Lakini bado kitu cha tatu hakijakamilika, kucheza ile timu ya taifa yenyewe. Yaani bado tunapambana, atacheza ile timu ya taifa yenyewe, na akishacheza timu ya taifa yenyewe ndio safari yake moja kwa moja kutoka nje.
Huyo basi ni Manyika, baba wa Manyika, mtoto ambaye anacheza Singida United. Hapa ninaye, kutokana na hayo yote, ninaye Muhibu Kano, yeye ni mchambuzi wa masuala ya michezo hususani soka. Karibu sana Muhibu, pamoja na mdau vile vile.
Katika masuala haya muhimu. Karibu sana katika Mshike Mshike. Umeshafungua boxing leo, ilikuwa ni siku ya kufungua mabox leo.
Yeah, niko vizuri, box imefunguliwa vizuri.
Sawa, vipi unaonaje wachezaji hawa wamezungumzia wa zamani wamezungumzia sana hasa pia katika klabu ya Simba ambayo hivi karibuni imefanya mabadiliko makubwa hasa kwa kumuondoa kocha wake mkubwa. Unadhani filosofi ambayo inayotumika hivi sasa na ambayo ipo itaisaidia katika kipindi hiki?
Nafikiri tuwe kweli kwamba Simba wamemtoa Omoga muda sio mrefu, siku sio nyingi tangia wamtoe kwenye timu, lakini kwangu mimi ukiniuliza kama mwalimu nitakwambia Simba ni kitu ambacho wamewahi kukifanya. Wamewahi kukifanya kwa sababu unamtoa kocha ambaye amekaa miaka 4 hujashiriki michuano ya kimataifa, umempata mwalimu ambaye amekuja amekupeleka michuano ya kimataifa, ameshindwa kuchukua ubingwa nyuma ya mpinzani wake wa jadi wa asili, nazungumza Dar es Salaam Young Africa kwa tofauti ya magoli. Point akiwa sawa tofauti ya magoli. Mwalimu ambaye mpaka leo tunapozungumza anaongoza kwenye ligi kuu Tanzania, mwalimu ambaye amekufikisha pale. Sasa unapomtoa sijui unamleta mwalimu akupeleke wapi? Kwa sababu sofa uliye naye uko nafasi ya kwanza, unayemleta unataka kufikisha wapi? Lakini kingine ambacho
Kwa hiyo unaona ni sahihi kwa Simba kumuondoa ama si sahihi?
kwangu mimi sio sahihi. Sio sahihi, lakini unajua ametolewa kwa namna gani?
Aha. Na
Washabiki wengi wa Simba waliozunguka Simba wanaona kabisa kwamba hawafurahi wanapoenda uwanjani. Wamezoea Simba ile 2011 12 wako na Milovan, unaenda uwanjani timu inaongoza goli 3, inaongoza goli 4 na bado mpira unapigwa mwingi sana, wanashangilia jukwani. Lakini sasa hivi wenyewe nakwambia unaenda uwanjani ni stress, unaogopa timu inashinda goli 1, timu haichezi, timu imepaki basi muda mrefu.
kwa kuogopa.
Kwa hiyo wanaona kama vile watu tumeinvest, lakini kuna burudani ambayo haipati wana Simba. Kwa hiyo ile pressure inaenda bado kwenye uongozi, naona kama kumtoa mwalimu aondoke.
Okay. Tangu mwaka 2012 Simba imekuwa ikikosa mataji kadhaa na imekuwa ikifanya mabadiliko ya makocha kadhaa wengi katika kipindi hiko. Unafikiri hii athari itazidi kuimega Simba?
Kwangu mimi ukiniuliza sasa hivi nitaamini hivyo kwamba lazima mwalimu kwenye mpira, mwalimu huwezi kumpa mwaka mmoja akaleta matukio. Lazima tuchukue mwalimu ambaye tutampa miaka 2, miaka 3, lazima aendelee kutengeneza philosophy kwenye timu, aendelee kuona. Tumeshuhudia hata Manchester City walimchukua Guardiola msimu uliopita, hakufanya vizuri, kishia nafasi ya 3. Lakini leo muangalie Guardiola Man City hii tunaiona anaongoza mbele kwa pointi 16 na bado timu inacheza mpira mzuri ambao ndio mpira Simba anautaka. Kwa hiyo kila kitu kinahitaji uvumilivu. Ukiangalia Simba tangia mwaka huu amepita pale, Fili amekuja ameondoka, amekuja Loga kaondoka, kaondoka Milovan kaondoka mwenyewe, kaja huyu Mayanja kakaa kwenye timu kaondoka, kaja nani yule Patrick Lewin kaondoka, amekuja nani huyu sasa hivi naye kaondoka, bado hata huyu. Kwa hiyo ndani ya miaka 7 makocha 10 huwezi kupata matukio, huwezi kupata matokeo hata mara moja, kwa sababu mwalimu hawezi kufanya kazi kwa ndani ya miezi miwili akutengenezea timu ikafanya vizuri.
Simba inaongoza hivi sasa. Unaiangalia vipi mara baada ya kuwa na kocha kwa sasa hivi leo imeanza mazoezi ikiwa na kocha Masud, lakini pia ikisubiri kuwa na kocha mkuu katika haya. Kuna mabadiliko ama mapinduzi ambayo unayahisi yatakuwepo na Simba kuchukua ubingwa mwaka huu?
Kwenye kiufundi Simba, yani kwenye usajili, Simba wamefanya usajili mkubwa sana msimu huu. Wamefanya usajili mkubwa ambao kwa mimi ninavyoona kweli unastahili kwenye michuano ya kimataifa. Na wameenda kwa na mwalimu Masudi Juma ambaye ni mwalimu mgeni kijana mwenzangu anatoka zake Burundi hapo. Bado mimi ukiniambia viatu alivyovaa Masudi bado sijaamini moja kwa moja kama vinamtosha. Kama anakuja mwalimu mwingine itakuwa ni sawa, lakini lazima yale mabadiliko aliyofanya sasa hivi kuingia kwenye mfumo wa kibiashara kumleta Mo, lazima yaendane na uwanjani pia tunataka kuona. Isiwe mabadiliko tumefanya ofisini kusaini mikataba, lazima tuone improvement kwenye yeah.
Tuisaidie Simba kwa haraka haraka. Makocha wawili ambao unahisi watakuwepo wazuri kumsaidia Masudi kwa haraka haraka.
Kwa haraka sasa hivi mimi nafikiri abaki Masudi na aje asaidiwe na mtu kama Selemani Matola, lakini baada ya msimu watafute mwalimu kama Milovan aje awape burudani wanaitaka.
Afrika. Asante sana Muhibu.
Pamoja sana.
Shukrani huyo Muhibu, nikiwa nazungumza naye kuhusiana na mawili matatu kuhusiana na Simba.
Pamoja.
Twende mapumziko, tutarejea tena kwa ajili ya taarifa nyingine za kimichezo. Mshike mshike. Haya, nakukaribisha katika awamu nyingine ambapo mashindano ya siku mbili ya soka la ufukweni ya Copa Dar es Salaam yamemalizika leo kwa timu ya taifa ya Zanzibar kufanikiwa kutwaa kwa mara nyingine tena ubingwa wa michuano hiyo iliyokuwa inafanyika katika fukwe za Coco Beach jijini Dar es Salaam. Taarifa zaidi na Mohamed Mohamed.
Mashindano hayo ambayo yamemalizika kwa mafanikio makubwa, huku lengo likiwa ni kukuza mchezo huo hapa nchini, ambapo mpaka sasa tuna ligi ya soka la ufukweni kwa ngazi ya vyuo vya elimu ya juu.
Fanyika. Tukio hili msingi wake mkubwa kabisa ni kurejesha na kuutambulisha ipasavyo mchezo huu Tanzania. Na tumeanza kufanya mashindano ya vyuo ambayo yanaendelea.
Na tukiwa tuna program ya kufanya mashindano ya timu za mitaani ambayo yataanza mwezi ujao mwakani, lakini tulisema tuwe na shindano moja la kimataifa kutengeneza attention kubwa zaidi na kujaribu kuwaaminisha watu kwamba huu ni aina ya mchezo wa kuvutia sana na ni mchezo ambao Tanzania kwa asili ya aina ya wachezaji tulionao ni wachezaji ambao tunaweza kumudu sana kucheza mchezo huu. Kwa hiyo tukiwa tuna program nyingi za beach soccer na tukiwa tuna mashindano tunaweza tukawakilisha vizuri zaidi. Lakini kubwa lingine ambalo lilikuwa ni muhimu, lilikuwa lazima tujenge timu ya taifa kwa sababu tuna qualifier za AFCON ya beach soccer mwakani ambayo inategemea kuanza mwezi Februari. Kwa hiyo mafanikio, mashindano yameisha kwa mafanikio, kwa malengo tuliyokusudia kutimia.
Kwa upande wa kipa bora wa michuano hiyo na mchezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar amepokea kwa furaha ushindi kutokana na timu yao kuonesha kiwango bora kwenye mashindano hayo.
Najisikia furaha kwa sababu dream zangu zimekamilika, kwa sababu nilikuwa na ndoto ya kuchukua ubingwa, nayo pia imetimia, kwa sababu katika mwaka mmoja nimechukua vikombe vitatu. Kwa hiyo ni furaha yangu ya pekee ambayo nilikuwa naitegemea na nilikuwa naisubiri kwa hali ya juu. Asiri ya mafanikio katika mchezo kwa Zanzibar ni kujiandaa, kwa sababu sisi tumejiandaa vya kutosha na tulikuwa tunasikiliza walimu wetu na viongozi wetu nini wanataka. Kwa hiyo tulifuata yale nini walikuwa wanataka viongozi, ndio maana tumepata ushindi huu na mafanikio haya ambayo tulikuwa tunahitaji kwa muda mrefu.
Hao ni wachezaji wa timu ya taifa ya Zanzibar ya beach soccer ambao hii leo hapa katika uwanja wa Coco Beach katika fukwe hizi zilizopo jijini Dar es Salaam wamefanikiwa kushinda ubingwa wa kombe la Copa Dar es Salaam. Ni mashindano maalum ya beach soccer ambayo yaliandaliwa kwa ajili ya timu nne kutoka hapa bara la Afrika, lakini Zanzibar hii leo wamefanikiwa kuwa mabingwa katika michuano hiyo. Kutoka hapa katika fukwe za Coco Beach, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Namkaribisha basi mjumbe wa kamati ya soka la ufukweni TFF Aaron Nyanda, karibu sana katika mazungumzo yetu za wakati huu.
Salama kabisa.
Vipi mashindano yameendaje haya ya Copa ya soka la ufukweni?
Kiukweli namshukuru Mungu, mashindano yameenda vizuri na tumemaliza salama, nikimaanisha kwamba hatukuwa na injuries ambazo zingeweza kusababisha labda tafrani yoyote, na mchezo ulikuwa fair, washabiki wameenjoy. Vile vile timu ambayo imestahiki Zanzibar imeweza kutangazwa kuwa champion.
Kwa nini sasa mashindano haya yanafanyika katika kipindi hiki? Nini hasa mmeona?
Mashindano kwa kweli ni mashindano ambayo kwa Tanzania awareness yake ilikuwa bado iko chini sana. Na tumefanya sasa kwa sababu ukiangalia mashindano haya sisi kiAfrika tuko namba 12 kwa nafasi ya viwango vya mchezo wa ufukweni. Sasa kama tuko namba 12 inamaanisha kwamba ni rahisi sana kwetu sisi kuweza kucheza hata World Cup kwa mashindano haya. Sasa tumeona tutumie hii platform ili kuweza kuleta hamasa kubwa ya mchezo huu, na pengine mwakani tunaweza tukapata nafasi hata ya kuandaa challenge kwa ajili ya mashindano haya ya beach soccer.
Kwa nini mmewalika tu Malawi na Uganda?
Okay. Sisi kwa sababu tulikuwa ndo tunaanza na tuliamini kabisa ngoja tufanye kitu mwanzo then tutakuja kuandaa mashindano makubwa. Kwa hiyo kwa nchi ambazo zilikuwa ziko tayari tukatuma mialiko na wenyewe response yao ilikuwa very positive, wakaweza kutukubalia na tukajumuika nao.
Tutegemee nini sasa mara baada ya mashindano haya kukamilika siku za usoni?
Kama mwenyekiti wa kamati ya mashindano alivyoongea kwamba kuna qualifier pia ya mwakani inaanza February. Kwanza sisi kama Tanzania au kama shirikisho TFF tumeshaona pia wachezaji ambao watatufaa kwa timu yetu ya taifa. Ina maana timu ya taifa, ina maana ni mjumuisho wa Zanzibar na Tanzania bara. Kwa hiyo tumeona tayari, na vile vile tuna mashindano ambayo yanaendelea weekend inayokuja Jumamosi na Jumapili ya vyuo vikuu. Vile vile tunaendelea kuangalia wachezaji kwa ajili ya timu ya taifa. Kwa hiyo sisi kama shirikisho kwa kweli ni mafanikio makubwa sana tumeyapata, na Copa Dar es Salaam naamini kwa kipindi kijacho itakuwa kubwa zaidi na tutaalika nchi nyingine nyingi zaidi. Na kimsingi tu sponsors nafikiri ni platform nzuri sana. Nafikiri wote tumeona leo crowd iliyokuwepo pale ilikuwa kubwa sana na watu wameenjoy. Kwa kweli ni mchezo mzuri kwa sababu kwanza unacheza huku burudani inaendelea, mziki kidogo pale, watu wanakula kula kidogo. Kwa hiyo nafikiri ilikuwa ni siku nzuri sana.
Zanzibar naona imezidi kutikisa katika medani ya soka.
Yeah.
Zanzibar pamoja na ile timu yao ile iliyoshiriki CECAFA.
Ni kweli kabisa. Ndio.
Unaionaje Zanzibar yani?
katika siku za usoni?
Mimi nafikiri ni mwamko mzuri na inawezekana kabisa waliokuja kucheza beach soccer baada ya kusikia wenzao wamepata zawadi ya viwanja, wamepata mwamko zaidi.
Ndio wamepata mwamko zaidi.
Naamini kabisa wakirudi huko wanaweza wakaenda wakademand kitu kingine, na lazima rais anaweza akawasikiliza.
Asante sana Aaron. Asante sana Aaron, mashindano makubwa kweli. Asante sana Aaron.
Yeah, okay, shukrani sana.
Haya, huyo basi ni Aaron, ni mjumbe wa kamati ya soka la ufukweni TFF, nikizungumza naye kuhusiana na hayo. Rais wa shirikisho la soka la Somalia SFF Abdikadir Said Arab amesema Somalia kwa mara nyingine inajipanga kuhodhi mechi za kimataifa kwenye ardhi yake ya nyumbani kuanzia mwaka 2018. Rais huyo anasema kiusalama nchini humo inazidi kuimarika na sasa wameamua kuanza mwaka 2018 watacheza mechi za nyumbani kwenye ardhi yao kwa sababu Wasomali wana haki ya kuona timu yao ya taifa ikicheza nyumbani kwao. Kwa sababu hiyo basi za kiusalama kuwa mdogo kutokana na vita vya wenyewe kwa wenyewe, SFF imesema Somalia haijawahi kuhodhi mchezo wowote wa kimataifa kwa timu ya wakubwa tangu mwaka 1988. Mechi ya mwisho ya mashindano kwa timu kubwa ya taifa ya Somalia kucheza katika ardhi ya nyumbani ilikuwa mwaka 1986 dhidi ya Uganda, ambapo ilikuwa ya marudio kuwania kufuzu fainali za kombe la mataifa ya Afrika mwaka 1988, na mchezo huo ulimalizika kwa suluhu katika jiji la Mogadishu, huku Uganda ikisonga mbele kwa wastani wa magoli 5-0 iliposhinda katika mchezo wa awali nyumbani. Na kufikia hapo tunafika tamati ya Mshike Mshike kwa siku ya leo. Alamsiki.